Atanipenda nani? Mie mlofa sina pesa, nayo pesa inapapasa. Lofa sina pesa, tanipenda nani?
Dadangu, kipi kinauliza moyo wako dadangu?
Ni Karimu dada na Bahati.
Wana nini hawa wasogange?
Nimewapata kishikana shikana jana.
Ah, ina maana Bahati pia anamtaka Karimu?
Sikumtaka tu.
Eh?
Nimewakuta kwa hali ya kushikana shikana.
Ah. Ina maana Bahati alikuwa rafiki mnafiki dadangu.
Ndio.
Wachana nao dadangu, wachana nao. Eh? Mimi nitakupeleka kwa bosi Makbulu kaishi huko na Bikudura. Eh? Ukimsaidia kazi za hapa na pale, utamsoma vizuri huyo bosi Makbulu na jamii yake yote. Eh? Alafu hapo sasa wewe mwenyewe utachukua uamuzi. Eh? Sawa dadangu, wacha kulia, wachana nao hao. Hmm? Wenye wanaendana wale, wachana nao. Basi.
Hodi hapa.
Umefuata nini hapa?
Nimemfuata Salma.
Mara ya mwisho nilikwambia nini? Nyumba hii uione paa.
Mimi nimesema siondoke hapa mpaka nizungumze na Salma.
Zidi kuota ndoto za Linacha. Ulikuwa unadhani utampaka dadangu mafuta kwa mgongo wa chupa? Eh? Komeni Waarabu wa Pemba mnaojuana kwa vilemba.
Sikiliza Zuhura. Ile taswira aliyoona Salma kati yangu mimi na Bahati haikuwa ya kweli.
Siku za mwizi ni 40. Na 40 zako zishatimia. Endelea kula uruda na Bahati, maana ndo bahati yako.
Bahati alikuwa mjumbe. Alikuja niletea salamu kwamba wewe wataka kumuozesha Salma kwa bosi wako Makbuli.
Na huo ndio kweli pasi hiana. Salma ataolewa na watu na hela zao. Si mtu kama wewe wa kunuka shombo.
Salma atabaki kwa wangu na ukae ukijua ya kwamba mila na ukila hazitangamani. Tui haliwezi kuwa maziwa na pia mafuta yatangamani na maji.
Wewe na hizo methali zako, shika njia. Nishakwambia Salma ataolewa na watu na hela zao, si mtu kama wewe eh?
Mwambie jina lake limeandikwa kwa herufi kubwa sana moyoni mwangu, na sitaweza kumsahau wala kumwacha daima.
Nimekwambia kanyagisha miguu na usiwahi kanyaga hapa. Nenda.
Naenda, lakini mpe Salma ujumbe wangu.
Toka bwana.
Pesa ya vunja mlima, tamlilia wangu mama, wamenikana dunia nzima.
Bahati, nimekata shauri. Nimepiga moyo wangu konde na kuanza safari ya kumzika Karim kwenye kaburi la sahau ndani ya moyo wangu.
Salma, tafsiri ya taswira uliyoiona sio kweli.
Mbali na sadfa ya matokeo niliyoona awali, maneno yako, vitendo vyako vina dhahiri ya kuwa ulikuwa unammezea mate Karimu wangu.
Lakini mimi...
Lakini wewe nini? Ulikuwa unanihusudia Karimu wangu.
Nisamee Salma, mimi ni binadamu na nina upendo na hisia pia.
Wala usijali, sitowahi msahau Karimu kwenye moyo wangu. Ameandikwa kwenye wino wa kupasha ndani ya moyo wangu. Nafunga safari hii. Safari hii moja kwa moja paka kwa jumba la Makbul. Safari hii nisiyojua hatima yake. Safari hii sina raha na wewe kabisa. Yaani wanidunga visu vya mgongoni huku kinichekelea usoni. Kwa heri. Niache. Nakupa barua hii, mfikishie Karim na umpe buriani.
Dada Rehema.
Naam.
Mimi na Salma nani mrembo?
Kwa nini uulize swali hilo tena?
Sio kitu, bali nataka kujua.
Bahati. Bahati, wewe ni msichana mrembo sana, tena aliyeumbwa akaumbika, umbo la kike. Jisimi nambari 8 mlingotini.
Asante dada Rehema.
Nayo ifi yangu Salma ana sifa zake za ukarimu na upendo.
Nashuku kuna mtu anasafiria nyota yangu.
Kwa nini? Ni kitu gani kinakupata imani hiyo?
Dada Rehema, mbona unajua kupenda bali haujapendwa, wala kutokea mwanaume yoyote kunifungulia moyo wake kwamba ananipenda.
Jamani, sikiliza binamu yangu, usiseme hivyo. We ni msichana mrembo sana, na sharti utambue kuwa ndoa njema hupangwa mbinguni na kila kitu kina wakati wake.
Nimechoka kusubiri. Barua hii ni ya Karimu.
Basi karibu dada, nao uache hiyo mvua hata ipuse.
Hata tanipenda nani? Yeah. Lofa sina pesa, tanipenda nani?
We?
Hata tanipenda nani? Hata tanipenda nani? Yeah. Oh, mlofa sina pesa.
Dadangu Sofia, mbiu ya mgambo ikilia ina mambo.
Una maana gani kibibi?
Habari za uchumba zimezagaa kote kama moto kwenye nyasi kavu.
Uchumba nani tena huu?
Uchumba wa Salma ndugu ya Zuhura.
Ah, nani asojua kuwa Karimu ndo alimposa Salma?
Karim karata imemponyoka, imepikuliwa na mabonyenye wenye nafasi zao.
Ala, mlofa wa watu, ambaki msolemba.
Tena nasikia fununu kuwa Kimada Bahati ndiye kaangukia bahati ya kikango cha ulofa.
Sikuelewi kibibi.
Yule swaiba wako Bahati huenda akafinika pengo la Salma kwa Karimu.
Una maana kuwa Bahati alikuwa akimramba kisogo Salma?
Ndio hivyo, pwagu kapata pwaguzi.
Mi naonelea hili swala la Karimu na Salma itabidi ulivalie njuga.
Nilivalia njuga, kwani wao wenyewe wamelivalia njuga?
Karimu na Salma wameshibana kama gundi.
Rehema, una hakika na maneno unayosema?
Ndiyo baba, mimi niko na uhakika. Salima hamalizi juma kabla hajamuona Karimu. Asipomuona basi atatia guu mpaka hapa nyumbani. Na akifika hapa baba, wewe nakwambia, vyombo vitaoshwa, kama ni kuni atatafuta, hata nguo pia nazo zitafuliwa.
Ila basi huyu ndugu Karimu ndo amekuwa fisi kufuata njia mbili, na hizo njia mbili basi zilimshinda fisi.
Baba, una maana gani? Mbona mimi sikuelewi hapa?
Namaanisha ataka kutafuna nyama mbili na nyama mbili hazitafuniki. Mara hadiriki kwa Bahati binamu yake, mara ametua kwa Salma. Basi atangaze msimamo.
Hata mwenyewe hatajiki, ndio wewe waje atakufa mzee.
Ala, sasa huu ndo wakati wawe kumpasulia mbarika Karimu. Mwambie kinaga ubaga, tueleze msimamo wake ni upi.
Sawa baba, hata usiwe na shaka. Karibu kaka.
Asante. Shikamoo baba.
Maraba, karibu.
Wacha naenda kakuchukulia chakula kakangu.
Ameshiba dada.
Kaka, mbona sura yako haina bashasha, kulikoni?
Kwa sawa.
Uko sawa?
Kwa sawa.
Endelea. Mimi na dadako Rehema tulikuwa tunajadili swala la wewe kwenda kumposa Salma. Maoni yako ni gani?
Hilo litofaulu baba.
Halitafaulu kivipi? Ili hali Salma yasubiria posa yako kwa hamu na gamu.
Dadake mkubwa Zuhura juzi alinitusi matusi ya nguoni.
Kivipi?
Aliniambia mimi ni mvuvi mnuka shombo, na tena isitoshe maskini wa ukata.
Ala. Kumbe huyu Zuhura hanijui mimi ni nani. Atathubutu vipi kukuambia maneno kama hayo kakangu, eh? Hey, hey, hey.
Rehema.
Kumbe hanijui huyu Zuhura mimi, eh?
Rehema.
Sikiliza binamu yangu. Zuhura alipandisha mashetani yangu ya kidigo kumbavi kanimanya vinono na mkomeseye. Hey, hey. Baba, wacha niende kapambane naye, eh?
Hasira haijengi. Tuliza jazba Rehema. Sawa.